Mpendwa, nitaongea sakata hili kwa ufupi zaidi. Kwa dada yetu ambaye anajirusha kwenye mitandao huko ya kijamii, kujiita nabii, kutabiria watu mambo ya uongo. Najua watu wengi sasa hivi wamemuassociate na sisi, na kwa sababu ni dada yangu wa damu, watu wengi sana wameniassociate naye. Mimi na yule mtu waga tuko sawa, cha kwanza tu kwa sababu ya hali yake mbaya, hali yake ngumu, tabia yake ngumu. Kwa hiyo kipindi nimetoka Afrika nilikuta eti ya kwamba ameanza kutabiria watu, eti ya kwamba naye eti ameanza kuhubiria watu. Na Mungu aliyeniita mimi hampi mwanamke kibali cha kuhubiria watu, cha kusimamia wanaume, cha kuwa hivi. Yaani come on guys, you guys know me. Kwa hiyo mwisho wa siku sitaki niongee mengi. Namshukuru Mungu kwa pale ambapo ametufikisha sasa hivi. Tuwaombea watu.
Kumbe ni kaka na dada. Anyway, ni masaa 16 toka video hii iweze kupostiwa na umeweza kusikia kile ambacho ameongea mtumishi Meshack kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kuhusu yeye na dada yake, akidai kwamba roho anayetumika na dada yake ni roho wa uongo. Lakini pia ishu ya pili, yeye na dada yake hawako sawa. Kwa hiyo ukizama sana kiundani mambo ya kiroho pale katikati utakuta kama vile kama kwenye ibada njema inaanzia wapi vile. Mimi sio mchungaji, lakini by the way ninafahamu baadhi ya mambo ya kibiblia. So hatupo huko. Issue ni kwamba majibu baada ya video hiyo yameweza kutoka, ambapo dada wa mtumishi Meshack, by the way ni dada yake, hata nikikuonesha picha yao ya zamani sana, for long time ago, picha hii ambayo iliweza kupigwa miaka ya nyuma hapo, unaweza kuona karia ama umbali ulioko baina yao wao wawili. Ukiangalia mtumishi prophetess kwa maarufu sana kama Tri Tri, unaweza ukaona umri wake ulivyo mkubwa kwa kutazama mwili by the way. Kwa hiyo hapo utajua mkubwa nani, mdogo ni nani. So alichokishare yeye ni majibu ambayo ameweza kuyaachia pale mtandaoni kwenye peji zake za Facebook, lakini pia na Instagram ameweza kuandika yafuatayo. Mimi na nukuu na nitakupostia video zote, I mean nitakupostia majibu yote hapa. Naomba kunukuu. Ameandika kwa mara ya kwanza na kuandika kitu kifuatacho. Kwanza alichukua video na kuiposti ambayo ni ya mtumishi Meshack mwenyewe, na akaweza kuandika maneno yafuatayo: sikupata wokovu wangu ukweli minister, nimeitwa na Mungu, niko peke yangu. Mungu amenitenga na familia yangu ili kazi ya Mungu ipate kukamili, yani akiwa na maana kukamilika ndani yangu. Huwa na support nyimbo za kakaangu tu kwa upendo wa Kristo. Akaendelea kushuka kama hivi: chuki, fitina, wivu, na ndio maana watu wananiandama. Nimeitwa na Mungu na chijo la kiroho ninaona, akiwa na maana na jicho la kiroho anaona, by the way anatazama na anaangalia na ana jicho la kiroho. Nyota yangu imeng'aa sana hadi watu wanaingiliwa na wivu. Mungu aliyeniita ndiye atakayenitetea. Akaweka na emoji tatu kama za shukurani vile. So unaweza ukaangalia imeandikwa kwa huzuni by the way kuhusiana na mambo ambayo anayapitia. Na yeye pia ni binadamu, yamkini naye hapendi kile anachokipitia au kile anachopitia kwa sasa, nikimaanisha kwa maana rahisi kabisa. Lakini tuendelee na muktasari wake wa habari aliokuwa anaendelea kuandika. Nilivyokuja kuwatembelea mlinyenyekea na kumsikiliza Mungu aliye ndani yangu. Anasema nini? Leo nakuwa nabii wa uongo kwenu. Akaendelea kushuka kama hivi: mdogo wangu Meshack, mbona hapo hukuwahi kusema Mungu aliyenena ndani yangu ni Mungu wa uongo? Tupendane wapendwa katika Kristo. Mungu aliyeniita sitakubali aaibike. Mwisho wa kunukuu. Mambo ni moto, mambo ni fire, lakini pia unaweza kuendelea kuamini nini utaamini. Lakini pia tumepokea ujumbe za watu wengi, akiwemo ndugu yetu Chantal akidai kwamba anahitaji mawasiliano na baba wa kiroho wa binti huyu ili aweze kumwelekeza hekima ya kimbingu ikoje, ama hekima ya Roho Mtakatifu ikoje katika kuongea kwake na katika kutabiri na katika kuenenda katika nguvu za kimungu. Lakini pia wapo watu wengi ambao wamejitokeza wakilalamika mambo mengi sana, na wengine kudai ni roho wa uongo, wengine wakidai mambo mengi sana. Mimi siko hapo kwa sababu ya kutetea, lakini hii Ni yale ambayo tumeweza kuyapata kwa siku ya leo, tumeweza kukusanya data hizo. So unaweza ukafahamu nini ambacho kinaendelea baina ya ndugu hawa wawili. Ni ndugu wa damu kabisa kama ulivyomsikia mtumishi Meshack akieleza before, kabla ya kuanzana na mparanganyo huu wa kukudadafulia mambo yote bayana. So mimi ni nani? Mimi ni Mr 911 na leo tuna sign out. Pale kutakapotokea update mpya, basi hatuna haja ya kuzueti na kuwait na kusogeza mbali, tunakuletea hapa ilipo na inachambuliwa vilivyo kwa ufuatiliaji kina barabara kabisa, alafu tunakuletea habari full package.